Mu'tazila katika misingi yao mitano misingi yao, katika misingi yao mitano, anna murtakiba al-kabira la kafir wala mu'min, mtenda madhambi makubwa, mzinzi, mwizi, jambazi, mlevi, mlariba, mcheza kamari, hawa wote ni watenda madhambi makubwa. Kwa mujibu wa misingi yao mitano Mu'tazila, kina Wasil bin Ata na kina Amr bin Ubaid wanaonelea kwamba si mu'min hapa duniani wala si kafir. Yuko wapi? Yuko katikati. Tukimtazama kwenye genge la waumini hayupo kule. Tukimtazama kwenye genge la makafiri kule pia hayupo. Yuko wapi? Yuko hapo katikati hapo. Ila siku ya kiyama akifa yukhalladu fi an-nar, atakaa milele kwenye moto wa jahannam. Ndio msingi wao. Ama ahlu sunnah wal jamaa wamekwenda kinyume na al-Mu'tazila. Ahlu sunnah wal jamaa wanaitakidi kwamba murtakib al-kabira, mtenda dhambi kubwa, ima wanasema hivi mu'minun biimanihi, ni mu'mini kwa imani yake aliyokuwa nayo, hata kama kaiba lakini ana imani yake huyu, ana la ilaha illa Allah yake kwenye moyo, ana Muhammadun Rasulullah. Kwa ni mu'min biimanihi, ni mu'min kwa imani yake aliyokuwa nayo. Kafirun bikabiratihi, kafiri kwa lile dhambi lake alilolitenda tu. Au wanamwita mu'minun naqisul iman, ni mu'mini huyu mpungufu wa imani, imani yake imempungua ila haijamuondoka yote, kapungukiwa sehemu ya imani ndio maana akaiba, kapungukiwa sehemu ya imani ndio maana akadanganya, kapungukiwa na sehemu ya imani ndio maana akatapeli. Kwa hiyo mu'minun naqisul iman, ni mu'min lakini mpungufu wa imani. Siku ya kiyama akifa, mamzingatiaje huyu nyinyi ahlu sunna wal jamaa? Ahlu sunna wal jamaa wanasema akifa huyu hajatubu madhambi yake hapa duniani, hakutubia juu ya kosa lake lile ambalo amelifanya, atakuwa ni tahta almashia, chini ya matakwa na matashi ya Allah, amchome kwenye jahannam au amuingize peponi, muda wa kuwa hajafanya ushirikina. Imma amsamehe bure au amwadhibu kwa mujibu wa kosa lake ambalo amelitenda duniani la kuiba, kisha akishatumikia adhabu yake hiyo atolewe kwenye jahannam aingizwe katika pepo, muda wa kuwa hajakufa na ushirikina, yani hajawahi kufanya shirki ulimwenguni, na kama alifanya shirki alitubia madhambi yake ya ushirikina kabla ya kufa, alafu akaiba, hakutubu juu ya kosa lake la wizi, akafa hivyo hivyo. Huyu ndiye ambaye tunasema yuko tahta almashia, chini ya matashi na matakwa ya Allah. Tuna dalili katika hilo kwenye Qur'an? Naam, tunayo aya kwenye Qur'an, aya mbili katika sura An-Nisa. Inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Hakika Allah hasamehi dhambi la kushirikishwa. Mshirikina kifa hajatubu, huyu milele kwenye moto wa jahannam. Hata kama anaswali, hata kama anafunga, hata kama anahiji, hata kama atapewa jina la Kiislamu Abdullah, lakini alifanya shirki alafu hakutubu juu ya shirki yake akafa mshirikina, Allah anasema hamsamehi aliyemshirikisha. Wayaghfiru ma duna dhalika liman yasha, na husamehe Allah wengine wenye madhambi chini ya madhambi ya ushirikina. Zinaa kidaraja iko chini ya ushirikina. Utapeli, unyang'anyi, Chini ya ushirikina. Madhambi yote yako chini ya shirki. Maanake shirki ni dhambi moja kubwa sana aliloasiwa Allah subhanahu wa ta'ala. Yani bora jambazi, bora mwizi, bora tapeli, bora chapombe, bora hao wote, bora hao. Hatusemi tukisema bora kwamba yafaa kulewa, yafaa haram, na dhambi zake zipo na adhabu zake, lakini ukilingamanisha na ushirikina, basi shirki iko juu ya madhambi yote unayoyajua. Iko juu shirki, iko juu ya dhambi la kubaka mbuzi. Lakini kikwetu huku mtu akibaka mbuzi na mtu kaingia kwenye kibanda cha mganga, nani anaonekana na nafuu? Usikaingia tu kwa mtaalamu, wewe mbaka mbuzi wewe. Kubaka mbuzi ni dhambi baya chafu kwenye vifua vya watu na macho yao. Lakini tukiliangalia kisharia, shirki iko juu, shirki iko juu kuliko kuua. Yani bora aliyeua, pamoja kwamba kuua si kuzuri, haram, lakini tukiangalia dhambi la kuua na dhambi la shirki, basi shirki iko juu ya kuua, shirki iko juu ya riba. Shirki ndiyo dhambi pekee ambalo ukilitenda la kuangushia matendo yako mema yote uliyoyatenda. Yani wewe kama ulikuwa umebaligh kuanzia miaka 15, 16 ndo baligh yako imekupata kwamba tayari unaanza kuandikiwa mema na mabaya Kiislamu, ukaja ukafanya shirki, ukaenda kwa mpiga ramli, au ukaenda kwenye majitambiko ya mila yenu huko na kabila lenu, ukaenda ukatambika kwenye makaburi, ukagaragara, ukalia, ukawaomba wafu badala ya Allah, alafu una ibada za swala na saum za miaka 25 au 30, alafu ukafanya shirki, basi hiyo shirki imeangusha amali za miaka 30 yako yote. Lakini wizi hauangushi hicho, unyang'anyi hauangushi hayo. Umeona hatari ya ushirikina? Hii ni aya ya Allah kwenye Qur'an. Alafu tazama jamii yetu na ushirikina. Ikiwa utamkuta labda imamu ana matambiko, ni mtu wa shirki, ni mtu kwenda kuchinja makaburini, imam vipi wasioswali? Yaani angalia hiyo jamii yetu, watu wanavyoendekeza ushirikina. Kitu kidogo tu, mtu kaumwa, kaenda hospitali mbili tatu, akaambiwa hana tatizo, basi watu watakimbia wapi sasa? Kwa wataalamu wenyewe wanaoita wataalamu. Twendeni kwa wataalamu wakaangaliwe huyo, si bure. Tumekwenda hospitali kubwa kubwa tatu, hajaonekana na tatizo lolote. Si bure, kuna jambo hapa. Ndio wanakimbizana kwa wataalamu, kumbe wanakwenda kuvua Uislamu wao. Mganga, tumekuja tumehangaika bara na pwani, mashariki na magharibi, hatujui tatizo lake, hebu tuangalizie, ni kudura ya mwenyewe Mungu au kuna mkono wa mtu? Angalia haya maneno peke yake yamehakukaa vizuri. Ni kudura ya mwenyewe Mungu au kuna mkono wa mtu? Yani kuna mambo ambayo Mwenyezi Mungu pia hayawezi, sio kudura yake haya yaliyompata, kuna mkono wa mtu umezidi kudura ya Mungu. Shirki ya maneno kwanza, kabla ya shirki utakaofanyiwa kupigia ramli. Atayemwendea mpiga ramli au kuhani akamuuliza masala, akamsadikisha kwa atakayopewa habari kwamba sawa, nimekubali au unayosema. Hivyo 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 ulivyosema mganga Tawire, ni kweli tunaye hapo mtaani mtu huyo mrefu mrefu mweusi tunaye. Waganga wachonganishi, fitina waganga wachonganishi. Kuna mtaa ambao hauna mtu mrefu mweusi? Hakuna mtaa wenye mtu mrefu mweusi. Si tunao kina Ngosha au na kina nani? Kwa hiyo nakutia kwenye dhambi ya dhana, kumdhania mtu, lakini pia imekutia kwenye dhambi ya shirk. Wewe ukifa hujatubu juu ya hayo uliyofanya, umekufa kafiri, na siku ya kiyama utaingia motoni milele, hata kama unasali. Waganga wa kienyeji waongo wakubwa, wanajimu wote waongo. Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam, kadhaba almunajjimuna walau sadaqu, wanajimu wote waongo hata kama watapatia.
Hutokea mnajimu akapatia. Kwa hiyo hata siku akapatia muongo huyo, kwa maana hafai kufuatwa. Shirki dhambi kubwa kabisa. Shirki maana yake ni taswiyatu al-makhluq bil khaliq, kumweka daraja sawa kiumbe na muumba, kwamba muumba yeye anajua yote yaliyofichikamana, alafu kiumbwa nacho eti chajua yote yaliyofichikamana. Hebu nitazamie gari yangu iliyoibiwa iko wapi? Ghaibu hii anayejua Allah, haijui huyu kahin kuhani huyu, achora chora, piga piga mistari, gari yako naiona haijavuka nje wa mkoa wa Dar es Salaam, iko hapa hapa mjini, naiona hapa ipo. Baadhi ya wakati uweza kuonyeshwa picha kabisa, unaona hii, umeiona hiyo hapo, hiyo hapo gari yako ipo. Hii kweli bwana, hii kweli. Umeshatiwa kiini macho, shetani kamsaidia yule, umemsadikisha, na ndilo analolitaka shetani, umsadikishe tu. Alafu baada ya hapo unapewa mambo yasiyowezekana uyalete. Tuletee mnyama mwenye miguu 6, kama huna basi thamani yake milioni 2. Tuletee vumbi la gari gani sijui, debe 2. Vumbi la basi fulani debe 2. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.